Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amejumuishwa katika uchunguzi wa tuhuma za ufisadi zinazomkabili kiongozi wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma. Kwa mujibu wa mtandao huo, leo Jumatano tarehe 11 Agosti 2021, Ramaphosa ameitwa mbele ya jopo la uchunguzi wa tuhuma hizo. Zuma ambaye kwa sasa yuko rumande kwa kosa la kukaidi wito wa mahakama wa kushiriki uchunguzi dhidi yake. Rais Ramaphosa amejumuishwa katika uchunguzi huo kwa kuwa alikuwa naibu kiongozi wa chama tawala cha ANC wakati Zuma akiwa madarakani. Hivyo atahojiwa ili kujibu hatua zilizochukuliwa na chama hicho tawala wakati Zuma anatenda kosa hilo la kufanya ufisadi. Jopo la uchunguzi hilo linahitaji kujua kutoka kwa Rais Ramaphosa kama chama hicho kilichukua jitihada zozote kumzuia Zuma asitende kosa hilo alipokuwa madarakani. Katika kesi hiyo ya ufisadi inayomkabili Zuma katika mahakama ya kikatiba nchini Afrika Kusini, mwanasiasa huyo anatuhumiwa kutumia madaraka yake vibaya kufuatia hatua yake ya kuruhusu familia ya kitajiri iliyotajwa kwa jina la Gupta kupora rasilimali za serikali. Kiongozi huyo wa zamani wa Afrika Kusini anadaiwa kufanya ufisadi wa dola za Kimarekani bilioni 81, lakini pia anadaiwa kutumia mamlaka yake vibaya kwa kuteua baraza la mawaziri kwa maslahi yake binafsi. Hata hivyo, Zuma na familia hiyo wamekanusha kuhusika na tuhuma hizo. Zuma aliingia madarakani mwaka 2009 na kuiongoza Afrika Kusini kwa miaka 9 mfululizo hadi 2018 alipojiuzulu kwa tuhuma za ufisadi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.